Kwa hatua iliyofikia inabidi tuanze tu kumpongeza Zuchu kwa kweli, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuvaa kiatu chake ama sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuyaishi maisha anayoyaishi yeye na Diamond Platnumz. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuyavumilia mambo fulani fulani vya wanaume. Kuna wengi sana wanakuwa na wivu, japokuwa kila mmoja ana wivu, ila sasa ndo vile unaambiwa ukipenda boga penda na ua lake. Yaani unapompenda mwanaume basi penda na kila kitu chake, na kama ndo anafanya kazi basi inabidi uipende na hiyo kazi yake, hata kama itakuweka kwenye hatari kiasi gani. Ndo hivyo sasa, uko naye hakuna namna. Ndicho ambacho kinaendelea kutokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ndio maana kuna mwingine aliwahi kusema kwamba ni mimi laiti kama ningekuwa kwenye mahusiano na Diamond, alafu wote ni wanamuziki, yani bora nyimbo zote tu tunaimba tu wawili, yani mimi na yeye, kuliko nimuone Diamond Platnumz anafanya sanaa, anafanya wimbo, alafu video vixen akawa mwanamke mwingine tofauti na mimi, lazima itaniumiza kwa sababu ule ndani vitu vinavyofanyika ni huba, yani huba ni vitu ambavyo yani ni kasheshe kweli kweli. Ndicho ambacho kimetokea siku ya leo pia mara baada ya Diamond Platnumz kushare kipande cha video ambacho kinapatikana kwenye wimbo wa Mapozi. Unafahamu video ya Mapozi imetoka na kweli ni Mapozi kweli. Humo ndani kuna mambo kibao, lakini mojawapo ni la Diamond Platnumz kudekezwa na kadhalika. Unafahamu kuna ile challenge ambayo ilitoka siku za hivi karibuni hapa, hata Haji Manara akairekodi, lakini pia Diamond Platnumz akasema Zuchu wake Mzanzibari wake, yani anajua zaidi ya wanawake wengine wote. Kwa hiyo wapo watu wakawa wanasubiri kuona kwamba Diamond atakifanya kitu gani, mimi Zuchu atamfanyia nini Diamond Platnumz ili nao waweze kufanya hiyo challenge, aweze kuwafunika wanawake wengine, huku kiaminika kile ambacho kinaaminika kwamba Zuchu yuko vizuri kweli kweli kwenye mambo haya. Sasa ikiwa tupo kwenye harakati za kumsubiri Zuchu afanye, jamani, aliyekuja kuact iko kitu ni mwanamke mwingine kabisa tofauti na Zuchu. Alafu Diamond Platnumz akaja akaiachia hiyo video hapo, iko kipande akakiweka kupitia kwenye Instagram page yake. Mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Diamond Platnumz alishare, of course tunafahamu ni kazi tu, lakini vitu ambavyo vinaonekana pale watu wakasema jamani, kweli uwe na moyo. Yaani uwe na moyo. Zuchu anakupataje ujasiri wa kuangalia hii clip na kalala kabisa usingizi ukashuka? Na kwa mujibu wa watu wanaomfahamu Zuchu anasema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anakasirika sana. Yaani si kwamba hana wivu, kwa sababu hadi ile issue ya Fantana kipindi kile, unakumbuka interview ambayo alishawahi kufanya Zuchu, anakuambia alikasirika. Ni kweli alifanya vurugu, alivunja vunja vitu kwa sababu ni kitu ambacho hakukielewa, yani kulichafuka kabisa. Sasa vipi vitu ambavyo anavishuhudia kama hivi, licha ya kwamba ni kazi na kadhalika. Hata ile pile ilikuwa ni Netflix. Yes, ilikuwa ni Netflix. Ilikuwa ni kazi kwa sababu ilikuwa ni movie, ni of course ni series, lakini sasa kuna mambo mengine unajua inabidi heshima pia iwepo. Sawa tunafanya kazi, lakini ujue kwamba kuna mtu wako anakutazama na kiangalia hiki ambacho kinafanyika. Diamond aliposti hii video, kipande cha video hiyo ya Mapozi inaonyesha hapa akiwa na huyo msichana, mara anamnywesha maziwa. Yani Diamond jamani anakunywa maziwa kwenye chuchu za mtoto zile, kwenye kile kiboto cha mtoto cha kunywea maziwa, anasuguliwa miguu, anafanyiwa massage na asali na vitu vingine kama hivyo. Ni huba la kwenda mbele. Alafu aliyefanya vitu hivi ni video vixen mwingine tu tofauti na Zuchu. Kwa hiyo watu wengi sana wakaja kumpa pole Zuchu na kumwambia una moyo sana. Diamond alipost hiyo alafu akaandika, kwa hiyo mwanaume anatakiwa afanye vitu gani ili mwanamke aweze kumfanyia hayo mambwembwe kama kwenye maisha ya kweli. Yaani anajaribu kusema kwamba ili uweze kufanyiwa hivi ambavyo vinaonekana hapa anavyofanyiwa Diamond Platnumz, mwanaume ufanye kitu gani? Ni kama ameona kwamba kuna vitu ambavyo mwanamke havifanyi na anatakiwa kuvifanya kwa mwanaume wake ila havifanyi. Kwa anaona kama kuna sehemu pengine wanaume wanafeli, na ndio maana anauliza hivi mtu uweje ili mwanamke aweze kukufanyia hivi. Na maana kwa Zuchu Diamond ufanyiwe ama ni vipi? So ukiachana hilo swali watu waliojiuliza kwamba mpaka kuandika hivi na maana wewe kwa Zuchu uvipate ama ni vipi? Sasa watu kaanza kumwambia Zuchu RIP. Zuchu yani wewe una moyo, yani una moyo. Yani kwa namna hii kweli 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 Zuchu una moyo. Kwa hiyo unashuhudia kabisa kile ambacho kinafanyika hapo. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kuna wengi sana ambao wamecomment kuhusiana na hiki, na wengi sana walimtagi Zuchu by the way. Wengi sana waliweza kumtagi Zuchu na kumwambia Zuchu hebu njoo uangalie huko. Wengine wakasema Zuchu sidhani hata kama ameangalia hii video, kwa sababu ukitaka kuiangalia labda uvae miwani ile tinted ama ujifunike macho, ama watu wanapoangalia basi wewe usiwepo, kwa sababu ni kitu ambacho hakivumiliki. Kama ndio hivyo upo kwenye mahusiano na mtu alafu anafanya vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo kweli kabisa ni vigumu.
Ndo huyu akaandika kwamba hana moyo ila hataki kujulikana kama kashindwa kuvumilia, mwishowe unapata maradhi. Kwa hiyo ni kwamba inabidi tu ayavumilie hayo yote kwa sababu ndio kazi na ndio ameshapendana, ameingia huko, lakini kweli inafika stage mtu unafanya nini? Unashindwa kuvumilia, sema hataki kuonekana kwamba kashindwa. Yes. Na watu siku ambayo Zuchu atakayosarenda kunyoosha mikono juu, watu jamani, mbona wataweka mabango? Watu watatembea bila nguo nafikiri. Kwa sababu watu wengi sana walimwambia Zuchu tutaona hutofika mbali. Sababu Diamond watu wengi sana wameachana naye kwa sababu ya hivi hivi anavyofanya. Ukiachana na sanaa, yani mtu ambaye kama watu wanafikiria kwamba Diamond Platnumz akienda huko kwenye kazi akifanya na wanawake wengine, basi kile kitu anakifanya kuwa ni cha kweli. Kama kwenye mahusiano na huyo mtu ataingia na kadhalika. Kwa ndio maana watu wanajiuliza hizi Zuchu amewezaje kusurvive? Zuchu amewezaje haya mambo yote? Unaona? Lakini mwingine akacomment akasema ni mzuri kuliko Zuchu. Yani kwamba hata huyu mdada mwenyewe tu yani ni mzuri. Kwa hiyo Diamond ni vigumu kweli kweli kumwacha hivyo hivyo. Lakini mwingine akaandika kwa kweli hata mimi ningekuwa Zuchu ningevaa miwani nisione kabisa. Hivi ya maisha mnayachukulia poa? Yaani kuangalia kitu kama hiko, wapenzi wako ndo anafanya hiko na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Ni vitu ambavyo ni vigumu kweli kweli kuvishuhudia katika maisha haya ya sasa. Lakini mwingine akaandika akasema ndio maana Ali alisema yeye ana wivu, hawezi kuvumilia mambo yenyewe ndio kama hayo sasa. Madada mambo mengi tu ndio hivyo. Na ni kwamba Aaliyah kwenye interview yake alisema kwamba yeye ana wivu. Na mtu mwenye wivu hawezi kukaa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Wivu sawa unahusika, unaweza ukawa na wivu of course, lakini sasa ule wivu kupitiliza, yani hauwezi. Kila siku mtakuwa mnagombana kama mambo yenyewe ndio kama haya. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, watu wengi sana wamempongeza, kongole kwake Zuchu kama hivi vitu haumizwi navyo ama ni vipi. Lakini ndo hivyo, ndo hivyo mkakato anatafuta ugali. Kaka yupo kazini, anatafuta ugali, ndio kazi yake. Sasa wivu wa nini? Unajua hata kwenye mahusiano mtu kishajua kwamba nipo na mtu fulani na anafanya kazi yake fulani, kazi yake ni hii. Hauwezi ukafanya chochote kile katika kuzuia asifanye hiko anachokifanya, eti kisa kwa sababu ya wivu, ama huwezi ukamstopisha. Ndio kazi inayoingizia kipato, ndio kazi mnayofanya mle mlali na kadhalika. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinaongelewa kwa sasa huko mitandaoni. Tunamwambia Zuchu usiingie huku kwanza. Kikao, kuna kikao kwanza tujadili hili jambo. We mwenzetu unaishije, unawezaje kuvumilia haya? And of course bora hata hii. Mbona kuna video nyingine ambazo anaziachiaga Diamond Platnumz, kwa kweli tukitazama hivi unasema Zuchu, sijui kama anaweza kulistahimili hili. Kwa hiyo yeye Diamond ameweza kushare hiyo na kuandika hiko ambacho alikuwa amekiandika hapo, lakini watu wanafikiria kwamba pengine hiki kwa kweli kinamuumiza Zuchu, sema hana namna tu, hataki kukiri ama kuonyesha kushindwa, ila kuna baadhi ya vitu kweli kabisa vinamuumiza. Mfano hii video ukijaribu tu kuitazama wewe mwenyewe unaona kabisa da, jamani jamani jamani. Na Diamond anavyoweza kudeka sasa, mapozi ndo mapozi yenyewe amemkuta mwenye mapozi yake. Kwa hiyo video imetoka na miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana huko ndo hivyo, yeye Diamond aliposti tu. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa afanye vitu gani ili mwanamke aweze kumfanyia hayo mambwembwe kwenye maisha ya kweli? Yaani kwenye maisha ya kweli, kwa sababu hiyo ni acting tu, ni video ambayo ameitengeneza. Sasa kwenye maisha ya kweli, ili mtu unawishwa miguu, ili mtu unyweshwe maziwa, ili mtu ufanywe masaji na asali na kadhalika, mwanaume ufanye vitu gani? Ufanye vitu gani ili mwanamke wako aweze kukufanyia hivi? Kwa hiyo ni kama wanawake hivi haya mambo hawana kwa wanaume wao, na ndio maana pengine Diamond Platnumz ameamua kufungua kama hivi. Mfano wewe ndio ungekuwa ni Zuchu, afu upo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, alafu ndo mambo yenyewe yanayofanyika ni haya, ungeweza kuyavumilia kweli? Ama ungeona tu usarende kwamba hauwezi kuwa na mtu wa namna hiyo kwenye mahusiano? Achilia komenti yako hapo. Na ndio maana ndio sababu ya mastaa wengi sana kutoku dumu kwenye ndoa, unafahamu kwa sababu ya vitu kama hivi. Ni Nandy tu na Billnass ndio tunaona wameendelea kudumu mpaka sasa hivi kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa, lakini mkiamua mnaweza. Kwa ngoja tusubiri tuone itakavyokuwa. Ila Zuchu, bango lako sijui liwekwe wapi, unaupiga mwingi. Achilia komenti yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni